Kwa nini sasa hivi baba amekuja katika maisha yangu, wakati mimi tayari nilikuwa nimeshaona maisha yangu ni sawa na naona tayari yanaanza kuniendea vizuri? Linakuja tukio jipya. Wakati namuhitaji baba yangu hakuwepo katika maisha yangu. Nimepitia vitu vingi sana ambavyo vinanifanya nikikumbuka ya nyuma, yaani nashindwa kabisa kuvumilia. Nimefanya kazi katika umri mdogo, nimebakwa nikiwa mdogo, nimepata mtoto katika umri mdogo nikiwa sielewi namna gani ya kuweza kumlea huyo mtoto. Lakini nilipambana mimi Sara mpaka nikafika hapa nilipo. Nimekuja, nimefanya kazi nikiamini kwamba baba ambaye amenichukua nifanye kazi kwake atanilea kama mtoto wake. Lakini nimekuja nimekutana na mke wake ambaye amekuwa ni chachu katika maisha yangu. E Mwenyezi Mungu, hebu nipe hekima ya kutatua hili jambo.
Dad, pole, najua ulijua kwamba mambo yataenda vizuri, lakini naona mambo hayajawa mazuri kwa upande wako. Nimejaribu kumfuatilia lakini sijamuona. Alikuwa anaendesha gari kasi sana na sijamuona alipoishilia. I'm sorry Dad, lakini najua akikaa akatafakari akatulia atatambua tu kwamba ulikuwa una lengo zuri maishani mwake, kwa sababu tayari umeshaonyesha hata njia hapa ofisini. Dad, ama hapa ofisini hakuna mtu ambaye anajua mahali Sara anakaa, hata tutume polisi wakamwangalie kama she is fine. Hmm? Marco my son, hiyo ni makosa ambayo mimi nimefanya kwa muda mrefu sana. Nakubali kuadhibiwa. Kama ningerudi nyuma na kuacha hasira, ina maana leo hii ningekuwepo na mwanangu muda mrefu sana, na angekuwa amepata vitu vyote ambavyo alikuwa anahitaji katika maisha yake, lakini amekuwa vile kwa sababu sikuwepo katika maisha yake, na amepitia vitu vingi. Kinachoniumiza ni stori ambazo alinipa. Dada yako aliwahi kubakwa na akapata mtoto ambaye mtoto analelewa na yule mama ambaye anamuita shangazi yake, ambaye alikubali kumchukua wakati mamake alipofariki akamlea. Halafu pia amewahi kufungwa kwa kesi ambayo hakuwahi kufanya, kesi ya mauaji. Amewahi kufanyiwa vitu vingi sana ambavyo mimi kama baba yake sikuwepo katika maisha yake kuweza kumsupport. Yaani nimefail kuwa baba. Mimi naamini kuna kitu ambacho ilikufanya ukafanya namna ambavyo umefanya. Mimi najua you are a good dad kwa sababu umetukuza mimi na Sharon mpaka hapa tulipofikia. Mimi I'm proud of you, na najua kwamba hata Sara katika ndani ya kilindi cha moyo wake atakusamehe na atarejea kwako. Mpe nafasi ya kuweza kujitafakari, ya kuweza kuondoa uchungu ambao uko ndani ya moyo wake, na nafahamu kwamba muda ukifika tutakuwa one big happy family. Dad, mimi naamini hilo kabisa. Kwa hiyo ondoa hofu. Marco mwanangu, kwanza kabisa mimi nafurahi sana wewe kuwa kijana wangu, kwa sababu unanipa nguvu ya mimi kuweza kuendelea kupambana. Nitampatia muda wa yeye kuweza kukaa na kuweza kutafakari, alafu nitamtafuta nimweleze yale yote yaliyotokea nikiwa mimi na mama yake, ili kama kuna nafasi ambayo imebaki katika moyo wake aweze kunisamehe mimi kama baba yake. Najua nimeharibu maisha yake kwa kiasi fulani, nimechangia, siwezi kukataa, kwa sababu ningemchukua akiwa mdogo, mambo yote haya ambayo amepitia asingepitia. Naelewa makosa yangu na nitasimama ili kuweza kuyasahihisha makosa hayo.
Yaani rafiki yangu ananifukuza nyumbani kwake kwa kile kijumba kidogo kama choo ndo ambacho anaringia, eh? Ananifukuza kwa sababu nimemwambia ukweli. Sasa nitakwenda kulala wapi, eh? Si nitalala barabarani sasa? Yaani nitalala barabarani jamani. Si ningekuwa mvumilivu mpaka hiki kipindi kipite. Sijapata hata pesa, sijui niende pale kazini nikaombe nilale hata pale nje. Ye. Jamani, maisha haya, haya maisha siku nikifanikiwa sitokuja kuyasahau hata kidogo. Hai. Haya maisha amenipiga, yani amenipiga kweli kweli.
Ama niende kule kwa Dorian nikalale, kwa sababu Dorian ana nyumba kubwa na ni mume wangu wa ndoa. Hakuna mtu ambaye ana nafasi mimi ya kuweza kunifukuza huko nisikae ndani kwangu. Kwani yule dada yake ataniambia nini mimi? Akileta ujanja naenda polisi mimi, naenda kuchukua mapolisi. Wananifukuzaje mimi? Wananifukuza kiajabu ajabu. Na mimi nakubali eti naondoka kama mjinga. Nakubali wananitawala. Ni kwa nini nikalale ofisi? Kwanza nikienda pale ofisini kwenda kulala, wataniona kama na njaa kali. Hapana, wacha niende kwa Dorian. Yaani mimi namfadhili anajiona kama mjanja. Wacha akalale huko barabarani aone jinsi joto ya jiwe itakavyomwakia. Huyu mwanamke ana madharau sana. Unajua rafiki, ukikaa naye mbali, haujakaa naye karibu, hauwezi kujua matatizo yake. Matatizo yake ni makubwa sana. Tena sana. Aende huko. Pumbavu kabisa. Yaani anakaa hapa ananidharau wakati hana kitu hata kimoja. Hana kazi ya kuvaa manguo ya ajabu ajabu tu. Yaani najua lote kali ile amevaa sijui likoti la kuvaa huko Iringa ndani ndani kabisa. Yaani mwanamke huyu ataiva huko barabarani. Shauri yake.
Haya mke wangu, wacha mi niwahi ofisini, lakini I will miss you so much, kwa sababu nikikaa ofisini I always think about you. Yaani nikikaa na kuwaza mke wangu, urembo wako, kasura kako kazuri kazuri. Acha kabisa mke wangu, wacha mi niende.
Okay babe, ufike salama na take care of yourself. Ujue Latifa yuko nyumbani na anakumisi sana always.
Wow, thank you babe. Take care.
Sara, umeniita kwa haraka sana. Ni nini? Una shida gani? Mtoto ana shida? Eh? Manake huu usaidizi wangu ambao ulikuwa una uhitaji wa wakati huu umenishtua kidogo. Una tatizo gani Sara? Alafu unaonekana kama you're not happy. Ni nini shida? Chantel, sijui hata nianzie wapi jamani, rafiki yangu. Huwezi amini ile ofisi ambayo nilikuwa nafanya kazi, niliyokuambia Joseph Enterprise, mwenye ile ofisi eti amekuja kuwa baba yangu. Yaani ninachoshangaa sio yeye kuwa baba yangu. Ninachoshangaa alikuwa wapi wakati huo wote ambao mimi napitia changamoto zote mpaka nakuwa house girl, nafanya kazi kwa watu, nabakwa, nafungwa polisi. Yaani napitia changamoto nyingi sana. Napata mtoto katika umri mdogo, sikusoma. Yaani hicho ndo kinachoniumiza. Sasa hivi anakuja kuniambia yeye ni baba yangu. Kweli Chantel, wewe umeshawahi kusikia ama kuona kitu cha namna hiyo? He? Sara, mbona hili ni kubwa kuliko? Ni kubwa tena kubwa kweli kweli. Eh? Umemuuliza sababu? Kwa nini alikuacha ukiwa mdogo? Hebu msikilize upande wake. Yawezekana ana sababu. Usije ukapoteza kila kitu Sara. Afadhali umempata baba yako. Mimi natamani kama ningekuwa hata na mzazi wangu hata mmoja duniani. Msikilize, mpatie nafasi. Najua umeumia sana katika moyo wako, lakini kaa kwanza, pumzika, waza, pangilia vizuri maisha yako, uone ni namna gani ya kuweza kuzungumza na huyo baba yako, ili ujue kwa nini alikuacha katika umri mdogo na hakurudi kuja kukutafuta. Joseph Enterprise, yaani mwenye ile Joseph Enterprise ndo baba yako. Lakini Joseph ana roho nzuri, how come alimwacha binti yake? Mi nakwambia Sara, kutakuwa kuna sababu, haiwezi ikawa tu hivyo. Mi namjua yule baba, ni baba ambaye ni mstaarabu sana. Hawa mbuzi sijui kwa nini hawafungui. Hawa mbuzi wanajua mimi nimesimama hapa nje masaa mangapi, hawafungui mlango eh? Wana shida gani hawa mbuzi? Unajua mimi naweza nikaingia na mlango kwa sababu nina kila haki katika hii nyumba. Ama nikatafute sururu nianze kuchimbua huu mlango niingie ndani. Nani wewe? Shangazi ameniambia nisifungue. We nani? We Nguchiro, hebu fungua mlango huko. Shangazi amekwambia usifungue. Hapa ni nyumbani kwa shangazi, si ana nyumbani kwake. Fungua mlango kabla sijaingia, sijapiga bega moja nikajikuta niko hapo sebleni.
Fungua mlango, nimekuja kumfata Dorian. Mama Witch Doctor, sifungui, nakwambia sifungui, ondoka zako. Baba hayupo, baba yangu amesafiri, ameenda nje. Toka, sifungui huko, mwangalie kwanza, au una makazi yako hapa? Amesafiri, ameenda nje. Nje gani? Taira linaweza likaenda nje lile, hata kujiongoza lenyewe alijui. Nje gani? Shangazi yako anakudanganya wewe, baba yako amekuwa kichaa, amechanganyikiwa. Toka hapa nje, nguchiro we. Baba yangu sio kichaa, we ndo kichaa mama Witch Doctor, we kichaa, toka, sifungui nakwambia. Hey, kaa hapo nje mpaka ukome. Zamira, unaona sasa, yaani kibarua changu kiko rehani. Yaani Sara akiamua niondoke hapa kazini, sina kazi. Yaani umeniponza hadi mimi Madam HR nimeingia katika mtego wako. Hivi unajua hii kazi ninaihitaji kiasi gani eh? Mbona unakuwa hauchunguzi vizuri eh? Unaniletea yani Zamira, umenisababishia matatizo. Yaani Sara akifungua mdomo wake kwa yule baba yake, mimi ninavyomjua Mr. Joseph, kazi sina eh? Na utanilisha Zamira. Madam, samahani, samahani kwa kukuingiza katika matatizo yangu, lakini mimi ndo niko kwenye mtego mbaya. Nimefanya vitu vingi vibaya, yani nimemzunguka Sara na vitu vingi, yani sijui kama atanisamehe madam. Yani hapa nilipo nimeloa jasho, nimejikojolea kidogo, ninasikia yani kila saa tumbo la kuhara linaniuma, sijui yani, naona nikifukuzwa kazini hapa, naona nikifukuzwa. Mamangu ni mgonjwa sana na ananitegemea jamani, niombee msamaha madam, najua we kosa lako ni dogo,